Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini wakati huu ni kwamba Marekani imeionya Malawi kuhusu uhusiano wake na nchi ya Urusi. Serikali hiyo ya Marekani imeionya serikali ya Malawi kuhusu uhusiano kati ya nchi hizo mbili kwa kuwa ina ushirika zaidi na Urusi, na hii ndiyo maana serikali hiyo ya Marekani kutokana na misaada mingi inayotoa hapo Malawi imeionya serikali hiyo ya Malawi kwamba haipaswi kuwa na ushirika wa karibu na Urusi. Hii inafuatia safari ya hivi majuzi ya waziri wa usalama wa ndani Ken Zikhale Ng'oma nchini Urusi, ambapo aliongoza ujumbe wa ngazi ya juu kwa mkutano wa kilele wa usalama mjini Moscow. Mjumbe wa Marekani nchini Malawi David Young amesema kwamba anapinga kwa kiasi kikubwa ushirika kati ya nchi hizo mbili, lakini balozi wa Marekani nchini humo amesema uhusiano wa Malawi na Urusi hautakubaliwa na Marekani. Young alisema badala ya kuangalia Urusi, Malawi inapaswa kuendelea na uhusiano na Marekani na China. Ujumbe wa Malawi ulishirikisha Moscow katika masuala kadhaa ya nchi mbili. Tangu wakati huo, Urusi imeahidi kuisaidia Malawi kwa uwekezaji wa dola za Marekani milioni 20 katika nishati ya nyuklia, na mwaka uliopita serikali ya Urusi pia ilitoa mbolea kwa nchi ya Malawi. Hata hivyo, raia nchini Malawi wameikashifu serikali ya Marekani kwa msimamo wake dhidi ya uhusiano wa Malawi na Urusi na ushiriki wa nchi hiyo na kusini mwa Afrika katika mkutano wa hivi karibuni wa usalama nchini Urusi. Mwezi Mei mwaka huu, baada ya waziri wa usalama Zen Zikhale aliposhiriki katika mkutano wa 11 wa kimataifa na maafisa wa ngazi ya juu wanaohusika na masuala ya usalama mjini Moscow, ambapo Urusi iliahidi kuisaidia Malawi fedha katika uwekezaji hasa kwenye masuala ya nishati. Akizungumza na vyombo vya habari vya ndani wiki hii, balozi wa Marekani Young amesema Malawi inapaswa kuimarisha uhusiano na nchi ya Marekani tu, lakini sio kuyafuata mataifa kama vile taifa la Urusi. Amesema kwamba Urusi wakati huu ipo chini ya vikwazo vya kimataifa kutokana na vita vyake vya nchini Ukraine, na hivyo kuendelea kushirikiana na Urusi ni wazi kwamba Malawi inajihusisha na vita huko nchini Ukraine. Anasema kwamba kuwa na uhusiano na nchi inayofanya mauaji katika nchi jirani ni sawa na kukubaliana na vitendo hivyo. Hata hivyo, Malawi imemkashifu balozi huyo akisema Malawi ni nchi huru na inapaswa kuachwa kufanya maamuzi yake. Marekani imesahau kuwa sisi ni nchi huru, hatuwezi kuamriwa tufanye nini na tusifanye nini. Moja kati ya raia nchini humo alitoa maoni yake kupitia ukurasa wa Facebook uliokuwa na jumbe nyingi za kushadadisha kile ambacho Wamalawi wamekikataa. Wengine wanasema kuwa uadui kati ya Urusi na Marekani hauihusu Malawi. Kwa nini tuteseke kwa sababu ya uadui wao? Wapigane, wawekeane vikwazo na Malawi, wanufaike na yeyote aliye tayari kumsaidia. Ni uadui wao, sio wa kwetu. Moja kati ya maoni yalisomeka katika mitandao ya kijamii. Wacha wa Amerika wajitokeze hadharani na watangaze wazi kwamba kuanzia sasa nchi na maeneo yote ulimwenguni, haswa yale ya kipato cha chini, sio mamlaka yao tena. Kwa hivyo zitaendeshwa na udikteta, amri na maagizo ya utendaji kutoka Washington DC. Sisi ni nchi huru, tunapaswa kuendelea kuongoza, tunapaswa kuendelea na maisha yetu, hatupaswi kuingizwa kwenye vikwazo visivyotuhusu. Hayo ni maneno ya raia wa Malawi katika kuona kile ambacho balozi wa Marekani Bwana Young alipoielezea serikali ya Malawi kwamba haipaswi kuendelea na ushirika wake na nchi ya Urusi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wameenda mbali na kuona kwamba wakati huu nchi za magharibi zinatafuta njia ya kuweka vikwazo katika mataifa ya Afrika, hasa yale yanayoungana na Marekani. Katika mkutano wa G7 uliofanyika Japan, waliapa na kusema kwamba nchi yoyote itakayokuwa mshirika wa Urusi ni wazi wataendelea kuiwekea vikwazo, na hili ndio jambo ambalo wengi wanalipinga wakisema kwamba uadui wa mtu mwingine haupaswi kuingizwa kwa mtu mwingine. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Kikubwa ni kile ambacho kimeelezwa na Marekani kwamba nchi ya Malawi haipaswi kushirikiana na Urusi, lakini wa Malawi wenyewe wamejibu kusema kwamba hilo haliwezekani. Uhasama wao haupaswi kuingizwa katika upande wa pili. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa bega kwa bega na wewe kukujuza kila linalojiri ulimwenguni.